Tuelekee sasa visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein ametoa wito kwa wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Utalii kusomea utalii na kutangaza utalii wa ndani kwa manufaa ya Zanzibar na taifa kwa ujumla. Akizungumza baada ya uzinduzi wa jengo la chuo hicho kilichopo mjini Unguja, Rais Dkt. Shein amesema wasomi wa sasa ndio watakaoendeleza utalii wa ndani kwa miaka ijayo. Taarifa zaidi na Swaum Mavura.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiwasalimia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Maendeleo ya Utalii ambacho kwa sasa kimeunganishwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Akizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi katika jengo la chuo hicho, Rais Dr. Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuunganisha baadhi ya vyuo na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ili kuongeza thamani ya elimu ya vyuo hivyo.
Tumeanza na vyuo vitatu, tutaunganisha na vingine vitakavyofuata. Nini maana yake? Maanake uongozi uko chini ya SUZA na chochote kinachofanywa kwa vyuo hivi uko chini ya uongozi wa SUZA. Mnapomaliza masomo vyeti vyenu pamoja na diploma mtazopata na baadaye digrii zenu zitakuwa chini ya SUZA.
Pia Rais Dr. Shein ametoa wito kwa wanafunzi wa chuo hicho kusoma kwa bidii pamoja na kuendeleza utalii wa ndani.
Tunapata Tanzania yetu kutokana na nini? Na utalii. Jina la Zanzibar linajiuza kwa sehemu ya utalii. Kwa hivyo vijana wetu msipige chini sana, jifunzeni vizuri, msikubali kuiacha fahari ya utalii.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein ametembelea mradi wa ujenzi wa matuta yanayojengwa katika fukwe ili kuzuia kasi ya mawimbi baharini katika eneo la Kilimani mjini Unguja. Hamisi Nassor ni mkandarasi wa mradi huo, amesema ujenzi wa matuta hayo umeanza wakati muafaka ili kuzuia mmomonyoko unaosababishwa na mawimbi ya bahari. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Turejee.